Kidogo tuangalie namna tukio lilivyofanyika. Ayo ulikuwa eneo la tukio, uzinduzi, mpangilio wake mpaka mnatamatika pale, watu wanasambaratika.
Naam.
Hebu tuambie umevutika kiasi gani ama umevutiwa kiasi gani na namna ambavyo Simba wamezindua jezi zao? Karibu.
Mimi nilipenda sana mfumo wa ambao Simba waliweka ule utaratibu.
No. Okay.
Jana nimeona mpaka utambulisho wa baadhi ya wachezaji wa zamani. Nilimuona mzee Hamis Kisiwa akijaribu kutambulisha na kuambia watu kupitia picha, hata wale wageni waliokuwepo wakioneshwa, ilikuwepo kama ni museum fulani hivi ya Simba ambayo inaonesha kumbukumbu ya matukio ya nyuma.
No. Ya kumbukumbu. Kabisa.
Hicho kitu hakijawahi kuwepo kwenye haya matukio, kile ni kitu cha tofauti sana.
Naam.
Lakini jana nimeona balozi wa Diadora mwenyewe, mchezaji wa zamani wa Kaizer Chiefs, Orlando kama Kaizer nadhani kama
Naam.
Orlando Pirates.
Orlando Pirates alikuwepo pale. Namna ambavyo yeye wanavyoipa hiyo heshima Simba, wanavyoonekana ukubwa wa Simba barani Afrika, ilionyesha dhahiri shahiri kwamba ile tukio ni kubwa. Na mimi mkali wa dimba baadaye jezi walivyokuja kudisplay zile jezi, kuna kitu cha utofauti ambacho kilionekana.
Yeah. Ndio.
Lakini kikubwa kingine nilikiona ni mpangilio wa wale sponsors ambao wamekuwa kama wapewi sana thamani kwenye matukio mbalimbali.
Na hicho ni kitu kikubwa sana ambacho tutakizungumza.
Sana sana sana.
Hawa dhamini lazima wapewe thamani yao.
Yes. Sana na mpangilio ulikuwa uko vizuri sana.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo jambo lilionekana lina watarget si watu wengi, kwa sababu ukiruhusu watu wengi pale kulikuwa na fujo nyingi, lakini watu wachache ambao waliweza kulipia 250,000 mpaka 300,000.
Naam.
Na mwanzoni wiki tulikuwa tunasema watu kulipia watakuwepo wengi, lakini jambo watu walionekana kuwa ni wengi na waliitikia.
Yeah.
Na baada ya pale sasa wakawa wanapatiwa jezi zao seti zote, kwa sababu watu walilipa 250,000, unaondoka na jezi zako tatu package yako.
Naam. Yeah, ile package ile pale. Yeah, yeah.
Watu wana majina yao walikuwa nao wameprint pale, mtu anaitwa pale anachukua jezi yake anaondoka. Kwa hiyo kusema kweli logistics zilikuwa zimekaa vizuri sana.
Basi vizuri, vizuri. Yeah. Yeah, na kwenye eneo la logistics ndio kitu muhimu sana kwa sababu vitu lazima vipangike kwa mpangilio ambao umepangwa, yani isiwe shagalabagala. Pengine Evans, na wewe pia umefuatilia tukio kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi, na pia vile vile unaweza kushauri kitu cha kuboresha zaidi ili katika uzinduzi wa hizi jezi mambo yawe bora zaidi ya jana?
Kikubwa ambacho mimi kimenivutia jana ni performance ya Mfalme.
Naam. Okay.
Cha kwanza, kwa sababu ukiangalia matukio mengi ambayo tunaona kwenye uzinduzi wa vitu tofauti tofauti, kumekuwa na hizi performance za watu, ila ile performance ya level ile kidogo ni changamoto kukuta watu wamekuwa wanafanya ule ukawaida tu.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi jana ni moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia.
Ndio.
Kitu kingine ambacho kimenivutia ni mpangilio wa tukio kwa ujumla.
Ndio.
Yaani kuanzia watu wanaingia ndani mpaka shughuli inamalizika, kila kitu kikiwa kimekaa kwenye njia yake. Hakuna mahali kulikuwa na vurugu, hakuna mtu amelalamika kwenye chochote. Kwa hiyo mimi naamini Simba kwa mategemeo ambayo walikuwa nayo, kwangu mimi ni zaidi ya 95%.
Okay.
Kila kitu kimeenda vizuri. Kwa hiyo wao wenyewe naamini wakifanya tathmini ya kilichotokea hapa, wataona ni wapi kunatakiwa kuboreshwa, ni wapi wanatakiwa kupunguza. Kwangu mimi sijaona changamoto kubwa kiasi hicho.
Yeah. Hans, tutajaribu tu kutazama hapa uzinduzi wa tukio hili la jezi kwa sababu ni eneo muhimu zaidi, na unapofanya jambo unatamani hili jambo likamilike kwa 100%. Uzinduzi wa tukio hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, vitu gani ambao vimekuvutia na unatamani nini kiboreshwe zaidi?
Kama alivyozungumza Evans, kwanza performance ya King Alikiba ilikuwa ni performance nzuri sana, live performance.
Yeah. Yeah.
Watu walicheza, walienjoy zaidi. Nadhani ni moja kati ya jambo zuri sana ambalo tuliliona jana. Lakini ni aina ya jezi zenyewe ambazo zilizinduliwa, wote tulipata nafasi ya kuweza kuziona.
Yeah.
Yes, zina mfanano kwa 90% na zile ambazo zilivuja, lakini kwa mara ya kwanza wote tumefanikiwa kufanyaje kuziona, maana kulikuwa kuna shauku kubwa sana, watu wanataka kujua ni zenyewe au sio zenyewe.
Yeah.
Finally jana wamefanikiwa kuzitoa na wote tumefanikiwa kuziona.
Yeah.
Sasa kwenye uzuri na ubaya inabaki mtaani.
Yeah.
Mashabiki wao wenyewe watajaji kama kitu ni kizuri au ni kibaya.
Binafsi mimi siwezi kuja hapa redioni nikaanza kusema kwamba jezi ni mbaya, nitakuwa ni mnafiki ambaye nadidimiza maendeleo ya hivi vilabu, kwa sababu moja kati ya sehemu ambayo hivi vilabu vinategemea kupata chochote kitu ni issue ya merchandise, na merchandise yenyewe ndio hiyo ni jezi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niwapongeze Simba kwamba wametoa kazi yao na wote tumeiona. Yeah.
Kabisa.
Jambo umeliona na jezi zimeonekana.
Ni kweli.
Vipi, ni umevutiwa na jezi, na kama umevutiwa ni ipi?
Mi huwa napenda rangi nyekundu sana, na nyekundu ndio rangi ambayo naipenda sana yani. Yaani huwa na usudu rangi nyekundu. Kwa hiyo jezi ile ya rangi nyekundu nimeipenda sana muundo wake jinsi ilivyo, na wiki iliyopita nilizungumza kwamba zile ambazo zimevuja kama itakuwa ndio hizi ambazo zimetoka jana, basi zile ambazo zilikuwa zimevuja zile mimi binafsi hakuwa hazijanivutia, lakini hizi ambazo zimezinduliwa jana jezi kali sana.
Lakini sasa zilizovuja si zimetofautiana tu labda kidogo kama ni kwenye kola na nini.
Ndio nilikuwa sijapenda tu namna kola ilivyokaa.
Kwa hiyo akoza jana ni superb kabisa.
Safi kabisa.
Kamanda Jeff, jezi umeziona mzee?
Safi kabisa.
Ya, nimeziona.
Diadora na JAYRUTTY unawapa asilimia ngapi kwanza ya kwanza muonekano, kwa sababu ni kile unachokiona wewe kwa macho yako,
Yeah.
Yeah.
lakini pia mtazamo wako kwa kile walichokifanya na jezi zenyewe za msimu huu.
Mimi nadhani jezi ni nzuri.
Ndio.
Event pia niliifuatilia, of course sikuhudhuria kwa maana ya kuwepo pale in person, lakini nadhani event ilikuwa coordinated vyema sana.
Yeah. Vizuri. Yeah.
Ya, na hata kwa uzuri wa jezi pia nadhani maoni ya watu wengi ni kwamba jezi ni nzuri.
Yeah.
Unajua
Wewe maoni yako nini?
hata mia kwangu ni jezi ni nzuri.
Chukua maoni ya watu, sio nataka kusikia maoni yako wewe.
Yes, yes.
Unajua jezi za Simba kwa miaka iliyopita tuseme minne au mitatu, mashabiki wengi walikuwa hawavutiwi nazo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani safari hii wame upgrade kwenye hilo eneo kuanzia
Na wewe ulikuwa pia huvutiwi nazo.
nikiwa mkweli na mimi nilikuwa mmoja wapo.
Hilo kusema.
Kwa hivyo nadhani
Kamanda, usiruke maswali ya msingi hayo. Misimu iliyopita zilikuwa haziko sawa sawa ukilinganisha na hizi za msimu huu.
zilikuwa hazivutii kwa maoni yangu na maoni yetu wengi.
Okay. Ila mwaka jana ya kimataifa mimi jezi ambayo nilipenda sana, nipo nayo nyumbani.
Ya kimataifa nyeupe ile ama nyekundu?
Nyekundu.
Ile ambayo ilikuwa na mo kola hapa, au sio?
Nzuri sana.
Yeah.
Material yake pia yako vizuri, muundo wake pia kaa vizuri.
Yeah, kwa hivyo nadhani this time around wamejiredeem, unaweza kusema wamejipanga vizuri.
Yeah. Yeah.
Unajua mimi huwa nachelea kidogo kutoa maoni ya ubaya au uzuri kwa sababu ubaya au uzuri ni kitu subjective, ni kitu ambacho kila mmoja kwa mujibu wa anavyoona macho yake. Kwa mfano kama mimi naweza nikawa fulana kama hii na naipenda ikiwa plain. Kuna mtu mwingine kwa umeona, kwa mfano kama wewe umevaa ina rangi tatu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe upendi plain, mimi sipendi yenye mchanganyiko wa rangi, lakini we all agree kwamba kila mtu anapenda kile ambacho anakiona.
Yeah.
Ila pia yako maoni ya watu wengi. Kwa sababu you cannot ignore, kwa mfano watu wamejitokeza watu 1000 wote wanakwambia kwamba hiki kitu mtazamo wake labda ama muonekano wake haupendezi machoni kwetu, inabidi uelewe. Kwa hiyo nadhani kwa maoni hata ya wanasimba wenyewe, kwa sababu ukichukua kwa mfano maoni ya watu wa timu tofauti hawawezi kukubaliana na wewe kwa for obvious reasons. Na moja kati ya changamoto ambazo wakati mwingine tunatakiwa pia tupambane nazo sisi kama wanahabari ni kuwaelimisha mashabiki kwamba rivalry sio kwenye kila kitu.
Yeah.
Rivalry inaishia kwenye kinachoendelea uwanjani tu pale, lakini kuna maeneo mengine mnaweza mkapeana pongezi tu kwamba bana, hapo umefanya kitu kizuri, ngoja na mimi nijifunze kwako, and things move on like that. Tuishie kwamba huu ni upinzani wa jadi wa kwenye mpira. Kwa hiyo hata Yanga akitengeneza jezi nzuri, wewe Simba unaweza ukasema zinakuvutia and vice versa. Kwa hiyo I think jezi za safari hii watu wengi wamekubaliana nazo.
Jezi manganyu kabisa. Asante kamanda Jeff Lea na Evans.
Yeah.
Wewe mwanzoni ulipoona tu jezi za mazoezi ya Simba ukasema huu mwaka mimi nitaenda kuvaa jezi.
Ila
Jana zimetoka za msimu sasa.
Ila
Msimamo wako bado uko pale pale kwamba
Jezi ya pre-season, brother. Ile ni bakora kabisa.
mashine.
Ile ni bakora kabisa. Ile ni kiboko ya kila kitu.
Kwa hii ya jana vipi? Tuongee hii ya jana kwa sababu ya pre-season haipatikani, pre-season ishaisha ile.
Bado ni jezi nzuri. Unajua ukitaka kuzikompea hizo na za pre-season, utaona kabisa jezi za pre-season kuna mahali zipo. Ila ukikompea na jezi zingine za misimu ya nyuma ya Simba, hizi ni jezi bora kuliko za misimu iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo jezi za
Na ukikompea na zilizowahi kuzinduliwa sasa hivi jezi za vilabu vingine.
bado jezi ya Simba ni bora. Yes. Kwa hiyo mimi naamini jezi ya msimu huu inakidhi kila kitu, kuanzia kwenye designing yake. Ukiangalia mpangilio wa yale matangazo yaliyopo kwenye jezi ni tofauti na jezi za misimu mingine huko nyuma. Kuna namna ukiangalia sasa hivi kwa macho inakushawishi bila hata kuishika, inakushawishi kwamba hii ni jezi. Kwa hiyo kwangu mimi bado ni jezi ambayo inakidhi viwango kwa mashabiki na kwa wadau wote wa mchezo wa mpira wa miguu. Unajua kuna watu wanavaa jezi sio kwa sababu ni shabiki tu wa Simba, ni kwa sababu wanapenda mchezo wa mpira wa miguu. Unakuta na jezi zaidi ya jezi za timu 4 na zinashiriki ligi moja, ni kwa sababu tu ni anapenda mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi naamini kwangu mimi ni jezi bora kabisa za msimu huu. Kikubwa ni tuone sasa namna ambavyo mashabiki wa klabu yao wataitikia kwenye ununuzi wa hizo jezi.
Yeah.
Unaweza ukawa una jezi bora ila mashabiki wako kuna kitu wanahitaji kiwepo hakipo, wanaacha. Kwa hiyo muitikio wa mashabiki wao ndio utatupa taswira kwamba ni jezi bora kiasi gani. Unajua kulikuwa kuna ile shauku watu wanataka kuona jezi ni zenyewe ama sio zenyewe. Issue imekuja ni jezi zina mfanano ule ule ila kuna vitu viko tofauti na zile ambazo wao waliziona mara ya kwanza.
Imepungua.
Kwa hiyo mimi bado nitaendelea kusimama ni jezi bora, ila ukitaka kuzikompea na jezi za pre-season, za pre-season zitengwe.
Of course, jezi ya pre-season ni kali kinoma, na ni kwa sababu watu wengi hawapendi labda maua maua na nini. Jezi ya pre-season haikuwa na mambo mengi. Yaani binafsi kama JAYRUTTY mwenyewe angeweza kulijua hili, inawezekana jezi ya jana ingeifanya kuwa ya pre-season, alafu ya pre-season ikawa jezi yenyewe.
Yeah.
Jezi ya pre-season ilikuwa ni kiboko.
Lakini
Mimi labda kitu kingine sijajua kama ndo style ya JAYRUTTY au ni nini. Nilichogundua kwenye jezi zote tatu zinafanana, utofauti ni rangi, kwa maana ya design.
Okay.
Kwa sababu kwa mimi nilivyozoea kwa timu tofauti duniani, nimekuwa naona design ya jezi zinabadilika. Yaani ukitazama home kit utakuta labda imedesigniwa hivi, imekatwa hivi, imekatwa vile, and then wakija na kit ya pili, away kit, utaona pia imekatwa hivi na mikato hivi na mikato vile. Jezi ya tatu na yenyewe utaona ina mikato tofauti. Lakini kwa nilichokiona kwa JAYRUTTY, mikato ni sawa. Yaani ukiangalia kuanzia kwenye kola, ukija kwenye maua, nadhani yule ni Simba ambaye amewekwa. Yeah. Picha ya Simba. Jezi zote tatu, yani design ni moja, isipokuwa wamebadilisha rangi tu.
Yeah.
Sasa sijajua ndo mtindo mpya kwa sababu hata pre-season zilikuwa zinafanana vile au ni nini.
Hiyo ipo kwa wenzetu pia Kwa uko kwamba
Yeah, itakuwa
Zinakuwa tofauti tofauti.
kwenye
Mikato. Inakuwa mikato tofauti.
japo kinachotofautisha jezi ni hizo rangi, sio?
Yaani unajua kama umeelewa maana ya design, unaweza ukakuta labda hapa kuna michirizi mitatu, afu jezi ya pili labda unakuta haina michirizi mitatu, labda imewekwa kitu kingine sehemu fulani. Yani kuna namna, yani zinakuwa tofauti. Lakini ukitazama hizi za Simba zinafanana kila kitu mwanzo mwisho.
Yeah.
Kilichobadilika ni rangi tu, kwamba hii ni nyekundu, hii ni nyeupe, ile ni blue.
Yeah, nafikiri hakutaka kuwa na mambo mengi.
Basi.
Huenda ndo utofauti ambao yeye pia ameuchagua.
Yeah.
Yaani hizo jezi zingine zinakuwa kila kiti yake inajitegemea kwa designing yake. Yeye amechagua hiyo design ni moja, tofauti iwe ni rangi.
Rangi tofauti.
Yaani huenda naye ndo amechungulia kwenye eneo hili. Watu wamezoea ukawaida wa kutokufanana, acha za kwangu zifanane. Kwa hiyo pia mwenyewe unaweza kukuta amewaza nje ya box.
Ya, na zote ni style unajua ambazo ziko acceptable. Ni kile ambacho manake unajua mchakato wa kutengeneza jezi ulivyo.
Okay.
Normally yule anayetengeneza jezi lazima present design angalau mbili au tatu kwa klabu, wachague kwamba bana sisi tutakwenda na hii. Kwa hiyo kuna wakati kama wewe umejipanga vizuri zaidi, you can come up na designs tofauti. Lakini watu wengine huwa wana opt for simplicity kwamba design ile ile unaibadilishia rangi tu. Kwa hiyo sio mbaya, cha msingi ni It's acceptable kwao wenyewe, maana yake kila kitu kinachofanywa sio kwamba Simba eti kama management wao walikuwa wamekaa sehemu hawafuatilii, labda walipewa hiyo option kwamba bana ni hizi ni hizi na wakaamua kwenda nazo.
Yeah. Okay, sawa.
Twende kwa Jemedari.
No.
Jemedari, bila shaka naamini umefanikiwa kuona jezi ambazo zimezinduliwa hapo jana.
Umeona?
Umeona, na kila mmoja amekuwa na maoni tofauti kutokana na ujio wa Jayrutty na Diadora. Hii ni international brand kama ambavyo wamesema. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na jezi ambazo zimezinduliwa jana, tena zikiwa zimetengenezwa na international brand tofauti na local brands ambazo zilikuwa zikitengeneza jezi za Simba katika hii misimu iliyopita?
Binafsi nilitegemea kukiona kilichotokea, kwa sababu labda kama ingekuwa sio Diadora ambayo tunaijua.
Yeah.
Diadora is an international brand. Imeanza muda mrefu 1948 ikitengeneza jezi na uzoefu wa kutosha kutengeneza jezi za vilabu na timu za taifa, mataifa kadha wa kadha. Umetengeneza sana jezi hata huku Afrika, Afrika Kusini. Nakumbuka wakati fulani Azam tukiwa ule msimu ambao tunaenda kuchukua kikombe, tutoka na jezi kutoka kule za Diadora.
Yeah.
Very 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 good quality. Sio? Kwa kwanza sikuwahi kuwa na wasiwasi kwamba kwa international brand kama hiyo itakuja na jezi ya namna gani, yani kwamba inaweza kuwa jezi mbaya kulikoni zile ambazo zimekuwa zikibuniwa na kutengenezwa na Watanzania, sio kwa kuwadharau, lakini kwa maana ya kwamba hawa watu wamekuwa na experience na hii kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kilichotokea mimi na washangaa wanaoshangaa kuona jezi ni nzuri. Mimi ningeshangaa kama ningeona jezi ni mbaya, kwa sababu ya uzoefu wa hao watu.
Yeah.
Brand name yao ni kubwa duniani. Sasa kama kweli Simba wameingia na Jayrutty, Jayrutty amejiunga na Diadora, you would expect kutokea kile kilichotokea and not otherwise.
Yeah. Na Jemedari, unadhani
Kwa hiyo mimi I'm not surprised.
zimekidhi viwango vile vya kimataifa kulingana na mzabuni ambaye amepewa kuzalisha hizo jezi Diadora?
Kama kila mtu hapa anaona ndio jezi bora iliyotengenezwa kwa sasa Tanzania, maana yake amekidhi.
Naam.
Kwa sababu you compare na jezi gani sijui, lakini kwangu mimi kwa viwango vilivyopo, kwa jezi aina ya jezi ninavyoiona naona kwamba ni ya level kubwa.
Yeah.
Hata waliovaa, ukimsikiliza Alikiba akihojiwa, ukisikiliza watu waliokuwepo pale, msikilize Msigwa, everybody anasema jezi ni ya kiwango kikubwa, hajawahi kuona jezi ya namna hiyo.
Yeah.
Sasa kama hujawahi kuona hiyo, maana yake si ndo umetengeneza quality ambayo ni unaweka alama sokoni. Lakini kama sio Diadora kufanya hivyo, wangetakiwa wafanyeje? Kwa ukubwa wao walipaswa kufanya hicho chokifanya.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hicho kilichotokea ndo hasa kilipaswa kuwa kimetokea. Unaelewa? Ili kuonyesha sasa tofauti ya mtu ambaye ana uzoefu na hiyo shughuli kwa level ya kimataifa na wale ambao wanajitafuta. Hata hao wanaojitafuta itafika hatua tu na wenyewe watafika kwenye level ambao watasema jamani, sasa hao unajua wamekuwa hapa kwa muda mrefu, kwa hiyo kutengeneza namna hii ni haki yao. So to Diadora, kwangu mimi labda ninachokifikiria ni itakuwaje msimu utakaofuata, au wakisema wanataka kutoa jezi za kimataifa hizo zitakuwaje, kwa sababu timu zetu sisi zina mitindo ya kutoa jezi za kimataifa.
Yeah, mwendelezo utakuwaje? Yeah.
You see?
Yeah.
Sasa lakini yeye akiamua kwamba jezi nilizotoa ndo hizo zitakwenda kimataifa, it's well and good. Lakini akisema kwamba nataka kutoa nyingine, itakuwaje hiyo? How will it look like? Au msimu utakaofuata itakuwaje? Lakini kwa kuanzia kilichotokea, I think ndio kilichopaswa kuwepo.
Ameanza vizuri.
Na tumekwenda wakati sahihi kimataifa kwa maana ya kuanza kufanya kazi na international brand hizi, ama tulichelewa?
Hatukuchelewa, huu ndo wakati sahihi, kwa sababu pia ndo wakati ambao tumekuwa tukifanya vizuri kwenye level ya kimataifa, kwa sababu unajua hii ni biashara. Mtu hawezi kuja tu kujiunga na wewe wakati mtu kutoka kimataifa anaangalia vitu vingi mpaka aje kufanya biashara na wewe.
Sure.
Sio? Sasa kama atakuja tu kufanya biashara alafu hiyo biashara ikadoda, aje akupe wewe billions alafu yeye atauzaje wakati wewe haufanyi vizuri kwenye hizo levels? Kwa hiyo yeye pia anaangalia anayefanya naye kazi anafikia hivyo viwango ambavyo mimi vinanifanya nifanye naye kazi. Sio? Kwa hiyo akiona sasa uko kwenye hiyo level, anafanya kazi na wewe. Nakwambia tulichukua jezi za Diadora sisi tukiwa Azam. Tulivaa wakati huo huo tu, lakini hazikuwahi kutokea tena. Hawakwenda tena zile zilikuwa za kwenda kununua.
Zimeshatengenezwa, sisi tukaenda kununua.
Zinazofanana mkaenda kununua.
Unaelewa? Zikaenda kununuliwa pale za njano, za nyeupe na mfuko nani za blue, quality nzuri. Lakini zilikuwa za kununua. Leo hata quality ile ukija kuilinganisha na Azam wanavyo design sasa hivi na kutengeneza, that quality was good.
Yeah. Vizuri, vizuri. Lakini jemedari, nikiwa kwako hapo, zile ambazo zimevuja zina kola ya form 6 na hizi ni kola ya duara. Tunadhibiti vipi hawa wavujishaji wa jezi feki? Nini kinapaswa kufanyika hapa? Na nani ambaye anapaswa kulikamata hili jambo kwa ukubwa ili tuweze kukomesha?
Kuna vitu vya kuconsider. Kwanza Watanzania wenyewe. Unajua shida, Watanzania wao ndio wanataka fake.
Ndio, si maisha yetu, hali duni sisi.
Yes. Watanzania ndio wanataka fake.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukija na jezi inayofanana na ile, akaona kwamba akiipata hii kwa 15,000 20 nikitinga na kwenda nao mimi pale mambo sawa, hatakuwa na tabu.
Jemedari, kabla hujaendelea, napata wazo pia kwa hawa zabuni pia wazingatie pia jezi ambazo wanazitoa watu wa hali ya chini pia.
No, inavyokuwa actually ni jezi inayocheza kiwanjani na zile wanazouziwa mashabiki inapaswa kuwa na tofauti.
Naam. Yeah, sahi.
Wewe umeona Ulaya mtu akirushiwa jezi na mchezaji anaweweseka wakati ana jezi amevaa, kwa sababu ile kule na hii aliyovaa yeye tofauti ipo, kwa sababu ya watu pia urahisi wa kununua. Kuna quality tofauti tofauti zinatengenezwa pia kuweza kukidhi viwango vya hali za watu. Nafikiri pia sio njia mbaya, lakini pia kama kwa sasa hatuna hiyo, atakaye kutwa na jezi fake yeye ndo aseme amenunua wapi, ili kudhibiti hao wanaonunua.
Yeah.
Kiko sababu mimi nina video hapa naiangalia, watu wana mzigo walishachapisha uko sokoni,
Ndio swali.
Mzigo feki.
walikuwa wanasubiri tu time ya kuzindua, sawa. Lakini tuna serikali kwenye hivi vitu, unaelewa?
Zimeuzwa kabla ya kuzinduliwa jemedari.
Tuna serikali. Serikali kazi yake nini? Si ni kudhibiti. Kuna mamlaka zinahusika na hivi vitu. Ndio maana siku moja hapa nilizungumza issue ya Dr. Ashatu Kijaji akiwa waziri wa viwanda na biashara, alikwenda kukamata mzigo Temeke kule Mbozi Road, wakina Alikamwe walikuta mzigo ule.
Yeah.
Waziri wa viwanda na biashara alitoa miezi mitatu hawa watu wakamatwe, mpaka ameondoka kwenye ofisi.
Na hatujapata mrejesho mpaka sasa.
Amekuja Comrade Jafo, mpaka tumekwenda kwenye uchaguzi sasa tena sio na yeye sio waziri wa viwanda na biashara, wote tunakwenda kuomba ubunge ili tuteue mawaziri wapya. Hili jambo halijapata kujulikana. Yule aliyekutwa pale akiwa na jezi za Azam, Simba, Yanga na Taifa Stars ni nani? Na waziri alitoa miezi mitatu, no, alitoa wiki tatu, lakini baada ya miezi mitatu tuliwahi kuhoji sisi, bado kile kitu hakijatokea. Sasa je, serikali hawajui? Kama wanajua, serikali kwenye mzigo unaoingia huo ambao utakuwa ni fake, hawapati kodi? Si wanapata?
Ila nafikiri hili jambo
Huyu ameingiza mzigo huu nani?
Lakini yes, anaangalia tu kodi yake. We umeagiza mzigo nje
Sawa, wao ni watu rahisi kutusaidia kumjua aliyeingiza, kwa sababu si wanatozwa kodi na mzigo uko pale kwenye ghala. Si ni watu wa TRA kuja kusema mzigo huu aliingiza Paul Mkai.
kama ndio.
That's simple, Juma.
Na ukitazama
ambao ni kama ni mabosi wao.
Usidhani
Kama ni papa mkubwa tumjue, kama ni papa mdogo tumjue.
kama mzee, sheria haina bosi. Sheria tena ina bosi.
Si tumewahi kukaa hapa tumeshindwa kujua aliyetaja watu mechi zichezwe hapa sembuse jezi, na tulimtafuta tukujua.
Nasema hivi, amekwenda waziri, usipeleke vitu pembeni.
Yeah.
Amekwenda waziri wa viwanda na biashara, akaita watu wa TRA na akatoa wiki tatu ili jambo liwe,
Tayari limepata ufumbuzi.
huyu aliyeleta ajulikane. Swala lilikuwa aliyeleta ajulikane.
Ajulikane.
Hawa watu si wamelipa pale TRA? Huu mzigo si uko tu pale ghalani? Ku confirm tu kwamba hizi jezi zililetwa na Paul Mkai.
Ndio.
Nani anaweza kuconfirm?
That's it. TRA, wewe unasikiliza wapi?
Wanaweza? Mimi nakuuliza wanaweza? Yaani
Na mimi
Si nimekuambia wamelipia hizo jezi, zimetolewa wrong room, zimeletwa huko. Wamelipia na TRA wako wanaitwa na waziri.
sawa. Sasa unataka kusema nini?
Je, vipi?
binafsi mimi namuelewa Jemedari anachozungumza na nakubaliana naye.
Yeah.
Unajua, nataka niwape mfano kidogo. Kulikuwa kuna issue ya mifuko ile mifuko ni ya plastiki eh?
Iliyokuwa inachafua mazingira. Serikali walivyoamua kwamba hatutaki hii mifuko kwenye hii nchi, ilichukua muda gani?
Rambo, mifuko ya Rambo ipo.
Ilichukua muda gani?
Tulifanikiwa.
Je, unaweza ukaupata huo mfuko sasa hivi?
Ni ngumu.
Aliyesema, unamkumbuka aliyesema hivyo?
Serikali walizungumza wakasema hatutaki hii mifuko.
Serikali, kwani ni mtu? Ni serikali ilitoa maelezo.
Yote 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 ilipotea.
Hatutaki hii. Waliokuwa wanaingiza ya viwango vya chini, vile viwango ambavyo havijafikia kwa vigezo vya NEMC ambao walikuwa wanasema wanachafua mazingira.
Leo
Ukiingiza mizigo inaenda kuchoma moto.
Wanaenda kuchoma moto. Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.